Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa na mwenetu ambaye tumeshawahi kufanya naye interview na ni moja kati ya wadau ambao wanafuatilia vitu vingi sana ambavyo vina trend mtandaoni. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Bwana, kama kawaida mishe zinaendaje?
Da, fresh ndugu yangu, vipi?
Bwana, bomba kabisa. Bwana, kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa, labda ungejitambulisha ili akujue wewe ni nani.
Mimi kwa majina yangu yani naitwa Emmanuel, ila nickname is na Loyal TZ ni fresh.
Sawa sawa. Naam. Sasa bwana Mr. Loyo bwana, jambo ambalo tulikuwa tunataka tulifahamu bwana ni kuhusiana na kijana wetu bwana Harmonize. Harmonize bwana ameachia ngoma. Ngoma ni kwa ajili ya women empowerment, yani kama vile kuwapa nguvu wanawake. Lakini inavyosemekana ni kwamba hii ngoma ndio iliyomfanya yeye aposti ile, aweke ile post ya kusema kwamba huenda Mungu ni mwanamke. Kwanza hili swala kabla tujafika mbali, hili swala alilolizungumza Harmonize kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, unalichukuliaje?
Huenda Mungu ni mwanamke, sio? Unajua kikawaida, yani ukiachilia kwanza na mambo haya ya wanamuziki, si ndio? Unajua ukirudi kwenye dini hizi, sawa? Unajua kuna vitu vingine unabidi ufikirie.
Ndio.
Sawa. Sasa wewe unavyosema labda Mungu ni mwanamke, si ndio? Mungu ni mwanamke. Mbona ipo kama clear niko?
It makes sense.
Makes sense kabisa.
Ukizungumzia kwenye upande wa vitabu vya dini, hivi Mungu ni mwanamke au ni mwanaume?
Inavyozungumzia kawaida hata hivi movie za nini hizi inavyoashiria kwamba Mungu ni mwanaume, na inajulikana kwa sababu kwamba vitabu vya dini vinasema kuwa mwanamke alitokea katika ubavu wa mwanaume, sawa?
Mwanaume. Sawa sawa, ndio.
Yeah. Kwa hiyo yani inavyojulikana kabisa nini kwenye fikra za watu wote hapa, Mungu ni mwanaume, sawa? Hauwezi kusema Mungu ni mwanamke. In short case yani ipo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kijana alipozungumza hivi unahisi kwamba ni nini hasa ambacho kimemchochea mpaka azungumze maneno kama haya?
Unaweza kukuta labda unajua bwana ujana wewe kakutana na pusi nini namna gani kashafurugwa nini.
Yeah.
Yeah, mpaka kafikia kipindi hicho anaanza kuambia Mungu ni mwanamke, yeah. Hivyo yani aso kweli yani.
I say.
Yeah.
Kwa hiyo pale mwenetu pale kateleza kidogo.
Hali pale ulimi umeteleza.
Sasa
Ulimi umeteleza bwana ndugu yangu.
kwa mara ya kwanza kabisa uliposikia kwamba Harmonize bwana amesema, maana ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, sio tu mitandaoni, hata mtaani watu wamekuwa wanajadili sana hii issue. Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba Harmonize bwana amesema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, wewe nini kilikujia kichwani?
Huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
Uliposikia kwamba bwana Konde bwana kaposti hivi kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
Mimi nilivyofikiria ndugu yangu, nilivyosikia kwamba ati Mungu ni mwanamke, kwanza nikafikiria kwamba labda unaweza kukuta shetani yupo katika kazi yake, ya, unaona kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa sababu wewe huwezi binadamu wa kawaida alokamilika, sawa, ndio najua binadamu hatujakamilika, au sio? Ya, ila binadamu mwenye alokamilika ni kiufupi yani hivyo tunaweza kusema, si ndio? Hawezi akasema vitu vya kishenzi kama hivyo. Yeah. Kwanza uwezo ukazungumzia mambo ya dini.
Sawa sawa.
Unajua dini na vitu vya kawaida hivi ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli, sawa sawa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho amekifanya Konde bwana, we labda ulikuwa unashauri nini? Unajua kama ulivyosema kwamba binadamu hatujakamilika. Sasa labda mwenetu ameteleza. Sasa ndio hivyo sasa keshakosea. Afanye nini labda ili arudi kwenye upande mzuri kwa wananchi pia wamchukulie kwamba jamaa aliteleza, wakaachana na hiyo mambo mengine waka move on.
Ya, jamaa mimi kwangu mimi ninachomshauri, afikirie kwanza jambo aliloliongea, afu arudi kwa Watanzania, aombe msamaha hivyo yani, kwa sababu kwamba unajua kuna hadi mashia wameungamana sijui huko Zenji wapi wapi, ya wanataka kumlaani. Ushaelewa ndugu yangu? Sawa. Sasa ukifikiria hata yani acha kufanya tu in short case kwamba aombe mtu msamaha hivyo kwa binadamu wenzie. Ya, maana kuna binadamu wengi sana hawajamuelewa kwa kitu alichokiongea.
Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Kwa hawa mashehe, maana ni hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona sana mtandaoni wiki hii. Mashehe bwana, hiki kitendo cha mashehe kumlaani, kumsema vibaya kwamba bwana wewe kafiri, utakufa kafiri, ukifa hatukuziki, hatukuswalii, bwana, hili swala unalizungumziaje bwana?
Unajua ndio nikakwambia kama mara ya kwanza, kila binadamu ana mapungufu yake na binadamu wote hawajakamilika. Kwa hiyo hata ukiangalia kwamba na mashehe yenyewe hawako, yani hawapo clear. Kwa sababu gani? Wewe huwezi ukamhukumu binadamu mwenzio eti ukaanza kumlaani.
Kweli.
Hiyo kazi ya mtu mwingine, sawa? Hiyo kazi ya Mungu, sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kumwombea dua tu arudi katika kundi, au sio?
Ni kweli.
Yeah. Ila mimi ninachosema mimi kwamba mashehe nao wamezingua vile vile. Ya mashehe yani kazi ya Konde na mashehe wake wote hamna.
Wote wamezingua.
Wote wamezingua kwa sababu gani? Shehe kama shehe, unasikia? Shehe kama shehe ni wewe sema kwamba ndugu yetu huyu binadamu mwenzetu kafanya hivi, ngoja sisi tumuombe dua, yeye mwenyewe atajifikiria kwamba kafanya hivi kazingua, arudi katika ya uhalisia, maisha yanafanyaje hivi, anaendaje, ushaona?
Sawa sawa.
Hauwezi ukasema kwamba sisi tunamlaani nini, sio kweli. Hadi wewe mwenyewe unaonaje?
Kweli haijakaa vizuri kweli.
Ya hivyo yani.
Naam. Na kwa hii yote bwana, inavyoonekana ni kwamba lengo lilikuwa ni kutoa nyimbo. Ambapo hii nyimbo bwana tayari ishatoka. Tumeiona. Anasema kwamba inaitwa Mwanamke ni Mtu na Nusu. Sasa umeionaje hii nyimbo bwana? Maana hii nyimbo ndio inaonekana kwamba imemuingiza Harmonize kwenye utata ambao umetokea.
Unajua katika kutunga nyimbo ndugu yangu lazima ufikirie.
Ndio.
Unafikiria hii nyimbo naitunga inaendana na kitu fulani, si ndio? Kwa hiyo labda yeye mwenyewe kwenye kutunga mwanamke ni mtu na nusu, si ndio? Labda yeye mwenyewe alivyofikiria mtu na nusu, afu akaweka Mungu ni mwanamke, ushaelewa? Yaani ni vitu vile kama vinaendana katika fikra zake. Ndio yani kitu alichokifikiria, akili zake ndio zilipoishia. Mwanamke ni mtu na nusu, so mwanamke ni Mungu.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Ila yupo clear, kuna vitu vingine mtu unakosea, unakuelekeza hivyo.
Sawa sawa, naam.
Ila nyimbo ipo fresh tu.
Na usio nyimbo iko vizuri.
Ya nyimbo kali, ya nyimbo kali. Mimi mwenyewe simpingi jamaa.
Na moja kati ya vitu ambavyo pia tumeviona bwana, wadau huko wanasema kwamba ile ngoma jana alivyoweka teaser, kulikuwa kuna watoto wa kizungu wanazungumza. Watu wanasema kwamba inawezekana bwana jamaa akawa amekula dili nono sana pale. Yaani nyimbo imekaa kitaasisi taasisi fulani hivi, yani jamaa amelipwa ili atengeneze nyimbo ya kuinspire wanawake.
Yani kutokana na vipi, unajua ile nyimbo ninavyoona kama mimi nahisi wamefanya kama wameshirikiana na kampuni. Ushaona, kwa sababu wale ni wazungu, si ndio? Kwa hiyo wazungu muda wote lazima wao wanatoa support katika vitu fulani vidogo vidogo, ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo yule jamaa mimi ninavyoona pale kuna mkono umeingia wa mtu nini ya ili yani atoe tangazo na katika ile kampuni. Maana ile kampuni unavyoangalia inaweza ikawa inashirikiana katika mambo ya wanawake haya.
Ndio.
Yani hivyo yani wanawake, kuna kauli mbiu fulani hivyo wanasema nini?
Ku close gender gap.
Ya hicho kitu kama hicho.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii issue inaonekana kwamba Konde bwana yeye alishapewa ili dili muda sana.
Ya kitambo sana, sema yeye mwenyewe ndo kulifanyia kazi alikuwa ya anajipajipa muda kidogo. Show imefika time ndo hivyo jamaa kapiga issue kala hela yake na wale kule kampuni inaendelea kupiga hela.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa kumalizia malizia labda kwa kitu kama hiki, ngoma ndo kama hivi imetoka. Unakumbuka kwamba mashehe bwana, kuna muda kuna shehe mmoja bwana katika ile songo mbingo ya Harmonize, kuna shehe akasema kwamba bwana, vijana wa Kiislamu watenge kazi za Harmonize, yani wasimsupport. Bwana, hii issue unaona kwamba inaweza kweli ikamletea madhara Harmonize kwa namna moja au nyingine kwenye upande wa fan base yake kwa hivi anapoachia ngoma.
Hicho kitu hamna. Hauwezi ukakataa, huwezi ukanizuia kitu mimi. Yaani huwezi ukanizuia mimi nifanye ni kitu ninachotaka kukifanya wewe ukanizuia. Ushaelewa? Dini dini, miziki ya kawaida mengine miziki ya kawaida, sawa? Ndio maana unakuta watu wengine, mbona kuna mashehe wengine mtu anaingia masjidi anaswali nini fresh, akitoka anakula fegi. Unaweza ukasema kwamba huyo jamaa usiongozane naye, na dini yenyewe ipo kichwani, ushaelewa?
Ndio.
Ndio kitu kama hicho. Ila mziki, unajua mziki watu wanasema kwamba watu wa dini sana wanasema kwamba sawa, yani mziki umeambatana na uasherati mwingi sana, ushaelewa? Ila ni mtu tu akili zako bwana.
Au sio?
Mtu tu akili zako ya hivyo tu ndugu yangu.
Kwa hiyo kitu alichokisema shehe kwamba vijana wa Kiislamu au vijana kwa ujumla, kwa jambo ambalo amelizungumza Harmonize watenge kazi zake pale shehe, kwa hiyo alikuwa anapiga konzi kinyago.
Hivyo yani pale kwa vijana sasa hivi 2020 na ngapi au utamzuia kitu gani asikifanye ndugu yangu?
Vijana hawezi wakaelewa lile swala. Au sio?
Akili yako tu mtu binafsi ya mtu ataingia msikitini anaswali nini fresh. Ngoma zake mbona nyingine tu kali fresh. Ya hivyo tu ndugu yangu, ila hapo mashehe dawa wanatonga maji kwenye kinu ndugu yangu.
Au sio?